To my channel. And also press this bell icon.
Hello, hello, my good people. It has not been easy. Haijakuwa kitu rahisi. Imekuwa ni vita, imekuwa ni drama, imekuwa ni ups and down, but all in all, God is God. This is the day that we have been waiting for. Na tumeona Champe, Elvis na yule Mary, including Sofia, wote wamekuwa sawa, wamekuwa salama. By the way, ili imegharimu mkono wa Mungu kufanya hizi zote. Imagine, have been wondering, mimi I was even thinking that immediately Sofia ataombewa. I was thinking that atayeyuka, hey, tawe maji apotee, ama atarukaruka tu aingie ndani ya maji apotee, arudi. Kumbe Sofia ni mtu tu wa kawaida kama vile Champe na Elvis, aliyechukuliwa akachukuliwa ndani ya maji na akafanywa chini. Ai, hiyo kitu ndio imenishangaza mimi. By the way, throughout the whole process, hiyo ndio kitu ambayo imenitisha, because I was hoping if Sofia walimpata huko ndani ya bahari, amekuwa akiishi huko, walisema yeye ni mtoto wa Malkia, Malkia ambaye anaishi ndani ya maji, ambaye ni samaki mtu. Huko ndio makao yake, huko ndio nguvu zote za kisetani zinatoka. So I was hoping na mtoto wake anaweza akakuja, hata maombi asingojee. Immediately pesa zimepewa mavi ngumu, yeye akatoka hapo akarudi kwa mama yake. Sasa nimeshangaa. Imagine, that is how bad wachawi are. By the way, wachawi are very bad. Wachawi are very stupid. Wachawi are not good people at all. Imagine, yule ni mtoto wa mtu. Hiyo ndio kitu nataka tuangalie. Imagine, ni mtoto wa mama fulani na baba fulani mahali fulani, ambao huenda ikawa wamemkosa mtoto wao kwa miaka zaidi ya 10 ama zaidi hata ya 20. Kitambo walimchukua, maana timu Senior Dave wamefika huko Zanzibar just juzi tu, na wamekuwa wakisema hawa akina Bravo team wamekuwa wakisema Sofia yuko even from Kenya. So he has been there, she has been there for quite a long period of time. Ndio manake mimi niliwaambia kama there are some people, kama kuna watu ambao watafurahia, ambao watashukuru, ni wenyeji wa hiyo eneo ya Shakatombe. Niliwaambia tu mpaka nikawaambia ikiwezekana hata Senior Dave asimame aseme sasa mimi nataka kuulizia kura hapa, kama vile Tanzania wanaenda kupiga kura hivi karibuni. Hey, angepewa kura zote. Maana kile kitu ambacho Senior Dave and the team watakuwa wamefanya in that area, ai, utashangaa. Kwa sababu wewe uko mbali, kwa sababu wewe mahali uko sawa, you cannot feel vile watu wengine wana feel. Imagine for example, niambie tu, huyo Sofia aende kwa wazazi wake, wazazi ambao wamemkosa for some years, hata kama wanamuonange eti Sofia anaonekananga baharini, anaonekananga baharini, lakini anaonekana akiwa sawa, hayuko sawa, na immediately atakuwa spotted, ameruka kwa maji, amepotea. So walikuwa wamehesabu hasara, walikuwa wamehesabu hiyo imeisha, imeenda. Kumbe mtoto wao bado yuko. God's time is always the best. This is the time that Mungu alikuwa anajua Sofia is going to be back. Sofia is going to be okay. Their parents are going to smile again. Hey! Hiyo kitu ndio kama kuna raha ambayo imekuja ni hiyo sasa. Na kama kuna watu ambao raha imewaingia ndani ya mioyo yao ni familia ya Sofia. They are happy. Wamefurahia.
Kuona mtoto wao ameokolewa na ako mzima. That is what we need to thank God about. Imagine awe Elvis amesumbua. Afadhali Champe. Champe, maagano yake yalikuwa ni ile pesa ambaye alikuwa amepeana. Bravo alipeana ili iweze kumsustain Champe kukaa kwa uganga. That is why Champe alichukua ile pesa akaficha hapa, aka make sure ameipeleka mpaka kwa Mavingumu. Chukua pesa yenu. Even Senior Dave hawakuwa wameelewa ni kwa nini Champe yeye ni mbio tu, ni mbio, making sure that, maana kuna roho ilikuwa inamfuruta ndani yake, inamchukua mbio. Mavingumu akaenda na hiyo pesa. Sasa ikabaki kufunguliwa tu na kuwa sawa. Lakini ukiangalia mtume Elvis, yeye amejaribu kusumbua. Mara yuko hapa, yuko ndani ya maji, ameenda wapi, sijui nini. It's because mtume Elvis ni mtu wa Mungu. Ni mtu ambaye alikuwa anatumika na Mungu. Halafu akatolewa upande wa Mungu, akaenda kumtumikia Shetani. So it has not been easy kwake yeye kukombolewa mpaka arudi kuwa sawa. Maana already Shetani alikuwa amemake sure this is my person. Huyu ni mtume wangu, huyu ndiye nitakuwa namtumia. But we thank God. By the way, kama kuna mtu ambaye ako na raha of what has happened, mimi pia niko na raha. Hapa sasa ndio team Bravo itaenda kukaa hivi, ijaribu kuangalia mpaka ione kweli kuna Mungu ambaye yuko hai. Kuna Mungu ambaye anatenda. There is a living God in heaven. Team Bravo, you are finished, you are done, everything is gone. Including Sofia ambayo unakaa kulinga, unakaa kusema ndiye mtoto wa Malikia, ndiye mtoto sijui ni wa nini. Kumbe ni mtoto wa mtu tu, ni mtoto wa mtu. Mumeenda mumeiba kutoka mahali fulani, mama yake wako mahali fulani wanalia. They have lost a good girl, mtoto mzuri, so beautiful. Mumeenda kumfanya chini huko ndani ya maji. By the way, mimi huwa nafikiria ningekuwa ni mimi Mungu. Yaani kufikiria tu chapo siwezi kuwa. But if I was, kuna watu wengine ningepea punishment zaidi kuliko wengine. Kuna watu kama ni moto, ningeongeza moto iwe na kuni nyingi zaidi, imuchome kabisa. Kama Bravo and the team. Maana kile chenye wanafanyia watoto wa watu, by the way, ni kitu mbaya sana. Hawajui vile mzazi yuko mahali fulani akilia, akiendelea kuomba each and every time, mtoto hayuko. They are trying to look for their own daughter, hayuko. My good people, by the way, nyinyi pia mmefanya kazi ya muhimu sana, mbarikiwe. Let us all unite together, tuendelee kuombea the team, manake bado kuna kibarua. But it's going to be easy kwa sababu team Senior Dave imeongezeka. Anyway, good people, mbarikiwe, mwe na wakati mwema. Let's continue praying for the team and at the end tuweze kuona good results. Tutashukuru na kuliinua jina la Mungu. Mbarikiwe na muwe na wakati mwema.